Anawasalimia sana. Pili, anawashukuru kwa kujitokeza, lakini hasa kwa kuendelea kuchangia, kujitolea kutoa damu salama. Alipenda tuwe naye leo, lakini kwa sababu zilizokuwa juu ya uwezo wake ndio maana hatupo naye leo. Kama mnavyofahamu, siku ya leo ni siku ya bajeti kuu. Kwa hiyo mawaziri wote kwa niaba ya serikali, manaibu waziri wote, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu na viongozi wengine waandamizi wa serikali ngazi ya kitaifa wanatakiwa kuwa bungeni wakati inapowasilishwa bajeti kuu. Kwa sababu hiyo ndio maana hatupo naye leo. Anawaomba radhi, sio kwamba amedharau tukio hili, sio muhimu sana, ni muhimu sana, lakini kwa sababu hiyo isingewezekana kujigawa. Ndio maana amenituma mimi kuja kumwakilisha katika siku hii ya leo. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, tarehe 14 ya kila mwezi Juni ya kila mwaka, Tanzania huungana na nchi nyingine kuadhimisha siku ya wachangia damu duniani. Lengo la siku hii ni kutambua na kuthamini wale wote waliojitolea kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji. Kila mwaka katika kuadhimisha siku ya kuchangia damu duniani, Shirika la Afya Duniani hutoa kauli mbiu na malengo ya maadhimisho ambayo hutumika na nchi zote washirika, ambapo kwa mwaka 2022 kauli mbiu inasema kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha. Kwa lugha ya Kinyamwanga hapa inasema donating blood is an act of solidarity. Join the effort and save lives. Kauli mbiu hii inasisitiza na kuhamasisha jamii kuendelea kuchangia damu kwa hiari, kwani kuchangia damu kunaleta upendo na mshikamano kwa sisi wenyewe, wale tuliowasaidia na jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama inaadhimisha sherehe hizi kwa kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa wachangia damu nchini kwa utayari wao wa kujitolea kuchangia damu kwa wagonjwa wenye uhitaji. Pia maadhimisho haya yanatumika kutambua mchango wa taasisi na vikundi mbalimbali ambapo vimekuwa vikishirikiana na Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla katika kufanikisha upatikanaji wa damu salama nchini, ikiwemo kutoa elimu na kuhamasisha jamii ili kuona umuhimu wa kuchangia damu kwa hiari. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, naomba nichukue nafasi hii kuongea kuhusu hali ya upatikanaji damu nchini ili kuhakikisha kwamba kila mgonjwa anayehitaji tiba ya damu anapata damu salama. Shirika la Afya Duniani linapendekeza kukusanywa idadi ya chupa za damu ambayo sawa na 1% ya idadi ya wananchi waliopo kwenye nchi au eneo hilo kwa wakati huo. Kwa mfano, kwa nchi yetu ya Tanzania tunakadiriwa kuwa tuna wananchi zaidi ya milioni 55 kwa sasa. Inatakiwa kukusanya chupa za damu zaidi ya 550,000 ambayo ni sawa na 100% ya uhitaji ya nchi ikilinganishwa na idadi ya wananchi waliopo. Takwimu za ukusanyaji damu zinaonyesha kuwa na mafanikio ya kuongezeka kwa ukusanyaji damu mwaka hadi mwaka, ingawa bado hatujafikia lengo kusudiwa. Kwa mfano, mwaka 2017-18 Jumla ya chupa za damu 257,557 ambazo sawa na asilimia 45 ya mahitaji zilikusanywa, kufanyiwa vipimo vya maabara na kusambazwa nchini. Mfano wa pili, idadi hii imeongezeka hadi kufikia chupa 312,714 sawa na asilimia 57 ya mahitaji kwa mwaka 2019-2020 na mwaka 2020-21 chupa 331,279 sawa na asilimia 60 ya mahitaji zilikusanywa. Kwa hiyo tukiona takwimu za mifano hiyo, kila mwaka ukusanyaji wa damu unaongezeka mwaka hadi mwaka, na hii inatuonyesha jinsi Watanzania wanavyopata kuendelea kupata uelewa na kuhamasika kuchangia damu kwa hiari kwa kuokoa maisha ya Watanzania wenzao. Pamoja na ongezeko hilo, bado hatujafikia malengo ya kukusanya chupa 550,000 kwa mwaka, kwa kuwa ingawa chupa zilizokusanywa mwaka 2020-2021 ni chupa 331,279 sawa na hiyo asilimia 60, bado kuna upungufu wa chupa 218,721 sawa na asilimia 40 ya mahitaji ya nchi. Kwa hiyo, ndugu wananchi, bado kuna kazi ya ziada ya kufanya ya kuhakikisha tunaziba pengo hilo la asilimia 40 ili kukidhi mahitaji ya damu na kuhakikisha kuwa wale wote ambao wana uhitaji wa kuongezewa damu wanapata huduma hiyo kwa wakati na kwa viwango na kiasi kinachohitajika. Hivyo, ushiriki wa taasisi na vikundi mbalimbali katika kutoa elimu na kuhamasisha jamii kuchangia damu ni muhimu sana ili kuweza kupunguza na hatimaye kuondoa pengo lililobaki na kuondoa kabisa uhaba wa damu hapa nchini. Tunahitaji kuungana pamoja kuendelea kuhamasisha jamii kujitolea kuchangia damu kwa hiari na kufanya hivyo mara kwa mara ili kuokoa maisha ya Watanzania na wana dunia kwa ujumla. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, wengi wetu tunajua kuwa wachangia damu huokoa maisha ya kila siku kupitia zawadi yao ya uhai kupitia uchangiaji wa damu salama. Kila sekunde duniani kuna mgonjwa anasubiri kuwekewa damu ili aendelee kuishi. Aidha, kama nyote pia mnavyofahamu, hapawezi kuwa na zawadi kubwa maishani kuliko zawadi ya maisha au uhai wenyewe. Takwimu zetu zinaonyesha kuwa damu hutumika zaidi ya idadi ya matibabu kwa akina mama kwa asilimia 28.2, ikifuatiwa na idara ya upasuaji kwa asilimia 23.2 na idara ya watoto chini ya miaka 5 asilimia 19.2. Kwa ujumla wake unaona ni zaidi ya asilimia 70.6 inakwenda kwenye makundi haya matatu, kwa maana ya kina mama hususani wajawazito wanapojifungua na wale wanaokwenda kwenye upasuaji pamoja na watoto chini ya miaka 5. Ni dhahiri kwamba upatikanaji wa damu ni nguzo muhimu katika kupunguza vifo vya akina mama vinavyotokana na magonjwa ya uzazi wa kujifungua na watoto wadogo. Ningependa kuwatia moyo nyote mliokusanyika hapa kuwa mtu yoyote, mwanaume au mwanamke, anaweza kuchangia damu ili mradi tu awe na vigezo vifuatavyo. Na hili sio kwa watu mliokusanyika hapa tu, watu wote wa mji huu wa Tunduma, watu wote wa wilaya hii ya Momba, watu wote wa mkoa huu wa Songwe na wananchi wote wa Tanzania katika mikoa yote 31. Mtu yoyote mwenye vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, Umri kuanzia miaka 18 hadi 65. Kigezo cha pili, uzito usipungue kilo 50 kwa mwanamke na asiwe mjamzito au asiyenyonyesha wa mtoto mdogo. Takwimu zetu zinaonyesha kuwa asilimia 87 ya wachangia damu ni wanaume. Kina baba oye! Kwa mara ya kwanza tunawashinda kina mama katika hili.
Oye!
Tujipongeze kina baba.
Asante sana kina baba. Jamani, kina baba.
Kina mama ndio wanajikongoja kwa asilimia 13.